Tunamaliza hata hiyo nusu ya mpunga tunamaliza, lakini hapa Dar es Salaam tutadanganyana, hakuna walaji, ni kudokoa dokoa. Sasa unakimbia jukumu na bado una jukumu jingine ambalo unatumia gharama. Wakati mwingine siku ya Jumapili ni siku ya kwenda kuangaza macho sehemu fulani, unaenda na marafiki zako, unatumia gharama ndefu, lakini ukiwa na mtu ndani, wakati mwingine anakucontrol, anakwambia "Ah, hiyo pesa tuiweke, itafanya kazi nyingine ya muhimu," unahifadhi. Tutakimbia jukumu afu bado tuna majukumu. Kwa vijana, na kuomba kijana ambao unatafuta jambo zuri sana, unajitafuta, unajipambania, unapambana, hebu kaa chini upige hesabu ya gharama ambazo unazitumia kwa siku, alafu huku nyuma unamkataa mtu, unamwambia bado bado najipanga. Unajipanga kwa kitu gani wakati gharama bado unazitumia? Unatumia gharama ndefu. Ili swala la kuvaa kwa mwanamke, kusuka sio jambo ambalo litakuogopesha wewe. Mbona wewe unavaa? Kama wewe unavaa, unashindwaje yeye kumvalisha? Kwa sababu kwenye hesabu ya wiki 70,000 akishaingia kwa wiki mnatumia elfu ngapi? Mnatumia 30,000. Sasa hii 40,000 inaenda wapi? Kwa ni halali kumtunza kwa gharama 40,000, na sio kwamba kila wiki atanunua nguo. Ni kwamba tu tunashindwa sisi kukaa mezani kujipanga vizuri kwamba nayawekaje mazingira yangu. Unapiga bajeti yako vizuri kwenye akiba yako na unajipangaje? Ndio hicho kinachotufelisha sisi vijana, lakini uwezo wa kutafuta tunao na tunapambana, lakini pesa wakati mwingine inaisha kwenye, sio kwamba ni chuma ulete, sio kwamba kuna wachawi, sio kwamba labda bosi wako ni chuma ulete anakupa hela afu baadaye inarudi. Hairudi, anakupa kweli ya kihalali ya kwako, lakini wewe ndo chuma ulete kwa matumizi yako ambayo upo nayo. Zingatia sana matumizi. Leo nimeamua nije hapa niseme kidogo na vijana wenzangu tunaopambana. Ni mwenyekiti wa vijana, nimeamua nije hapa nikusaidie kijana mwenzangu. Maisha hayo ulionayo ni mazuri sana, lakini yanapoteza gharama, yanapoteza nguvu yako ambayo kwa baadaye ingekusaidia. Kaa mezani, tafakari, piga hesabu ya matumizi ulionayo, alafu ukishaipata vizuri kabisa, haya, hebu chukua maamuzi yaliyo sahihi, naamini utafanikiwa. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Mahega. Amen.